Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kupunguza unene kwa njia rahisi. Kupunguza uzito kwa njia rahisi kunahitaji mabadiliko madogo lakini ya kudumu katika mtindo wa maisha. Hapa kuna njia bora na rahisi za kupunguza unene bila kutumia dawa au mbinu ngumu. Mbinu ya kwanza, kula chakula chenye afya. Punguza vyakula vyenye sukari nyingi na wanga mwingi. Vyakula hivi huongeza kiwango cha insulini mwilini na kuchochea kuhifadhi mafuta. Ongeza ulaji wa protini. Chakula chenye protini nyingi kama mayai, nyama ya kuku, samaki na karanga husaidia kushibisha na kupunguza hamu ya kula. Kula nyuzinyuzi nyingi. Mboga za majani, matunda yenye nyuzi kama parachichi na nafaka zisizokobolewa husaidia mmeng'enyo wa chakula na kupunguza njaa. Epuka vyakula vya kusindikwa kama chipsi, soda, vyakula vya migahawa na vyakula vya haraka na vinywaji vyenye sukari nyingi huongeza mafuta mwilini. Kula polepole kwa utulivu. Hii husaidia ubongo kutambua kuwa unashiba mapema na kuepuka kula kupita kiasi. Mbinu ya pili, fanya mazoezi mara kwa mara. Tembea dakika 30 hadi 60 kila siku. Kutembea ni njia rahisi na bora ya kuchoma mafuta na kuongeza afya ya moyo. Fanya mazoezi ya nguvu, resistance training. Mazoezi kama push up, squats na kuinua uzito husaidia kujenga misuli ambayo huongeza kasi ya kuchoma mafuta hata ukiwa umepumzika. Ongeza shughuli za kila siku. Punguza matumizi ya lifti na tumia ngazi. Tembea badala ya kutumia usafiri kwa umbali mfupi. Nafanya kazi za nyumbani kama kufagia au kulima. Kunywa maji ya kutosha. Mbinu ya tatu. Kunywa glasi moja au mbili ya maji kabla ya kula husaidia kupunguza hamu ya kula na kuzuia kula kupita kiasi. Epuka vinywaji vyenye sukari, soda, juisi za viwandani na pombe zina kalori nyingi zisizo na virutubisho muhimu. Chagua vinywaji vyenye manufaa. Chai ya mchaichai, chai ya kijani ina maji na maji ya limao husaidia kuongeza kasi ya uchomaji wa mafuta mwilini. Pata usingizi wa kutosha. Lala takribani masaa 7 hadi 9 kila siku. Usingizi duni huongeza homoni za njaa na kupunguza homoni za kushiba, leptin, hivyo husababisha kula kupita kiasi. Epuka kutumia simu au TV muda mfupi kabla ya kulala. Mwanga wa skrini huathiri homoni ya usingizi, melatonin, na kufanya iwe vigumu kulala vizuri. Epuka msongo wa mawazo, yani stress. Msongo wa mawazo husababisha mwili kutoa cortisol, homoni inayochochea hamu ya kula vyakula vyenye sukari na mafuta. Fanya shughuli zinazokutuliza kama mazoezi ya kuvuta pumzi, kusikiliza muziki na kuandika mawazo yako. Sita, punguza ulaji wa pombe. Pombe ina kalori nyingi na huathiri kimetaboliki ya mwili, hivyo husababisha kuongeza kwa mafuta tumboni. Kula chakula kwa wakati sahihi. Epuka kula usiku sana ili kutoa nafasi kwa mwili kuchoma mafuta vyema ya chakula kilicholiwa mchana. Jiweke malengo madogo madogo na endelevu ya kupunguza uzito. Usijilazimishe kupunguza uzito haraka. Punguza kilo, nusu kilo hadi kilo 1 kwa wiki ni salama na endelevu. Andika maendeleo yako. Hii husaidia kubaki na motisha ya kurekebisha ratiba zisizofaa. Kupunguza unene kwa njia rahisi Kunahitaji kula chakula bora, kufanya mazoezi na kunywa maji ya kutosha, kula vizuri na kupunguza msongo wa mawazo. Kwa kufuata hatua hizi taratibu, utaona mabadiliko bila kujinyima sana au kutumia nguvu nyingi. Asante kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami Daktari Komba. Tukutane katika mada ijayo. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa marafiki.